Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kuendelea kuwaombea viongozi wao pamoja na taifa kwa ujumla ili Mwenyezi Mungu aepushe mabaya yanayoweza kujitokeza. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mashindano ya 21 ya usomaji wa Qur'an ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Salamu alaikum. Takbir. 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi leo sina jambo la kusema kwa sababu mimi nimekuja kukusindikiza wewe, lakini niungane na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwa na afya njema na kuweza kukutana hapa kwenye tukio hili kubwa la Afrika ambalo limekutanisha nchi mbalimbali hapa kwetu Tanzania. Lakini pia pamoja na shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu, mimi nina maneno manne tu. La kwanza, nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameniandikia ujumbe hapa, anasema na yeye anaangalia television, ameona Watanzania mlivyofurika kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuwasikiliza vijana wetu wanaohifadhi Qur'an. Amefurahi sana na amenituma kuleta kwenu salamu zake za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimia kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, si ndio eh? Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri, anawapongeza sana vijana wetu mlioshiriki katika kuhifadhi Qur'an na anawatakia kila laheri kwenye uhifadhi wa Qur'ani wakati wote kutoka sasa na kuendelea huko mbele. Jambo la pili ni kuipongeza taasisi hii ya Al-Hikma, kuanzia rais na waambata wake kwa tabia hii ya kuendelea kusimamia uwepo wa mashindano haya kwa mara ya 21 mwaka huu hapa Tanzania. Hakika tukio hili linatuletea heshima duniani kote. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais, mimi niendelee kuwasihi wa Tanzania, taifa hili kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mufti, tuendelee kuliombea. Tuanze kuombea viongozi wake, tujiombee na sisi sote. Naposema na sisi sote, maana yake na taifa letu, ili tuendelee kuwa na nchi kimbilio na wale wote ambao kwao wamepoteza amani. Lakini pia aendelee kutujalia kwa kutuepushia mabaya yale yote ambayo yangeweza kutukabili. Yamezungumzwa hapa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuepusha. Lakini la mwisho niwapongeze sana vijana washiriki, tumewasikia, tumeona umahiri wenu, uhodari wenu, na tunaamini baadaye hapa chini kutakuwa na zawadi zilizoandaliwa kwa wale waliofanya vizuri zaidi.